13 mwezi wa 7 2016, na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Rais, lakini alimteua waziri wa mambo ya ndani wakati ule Mheshimiwa Lameki Mwigulu Nchemba amwakilishe, na uzinduzi ule ulifanyika pale kuwa ni chombo halali kisheria cha kujumuisha viongozi wa dini Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, waandishi mnanitengeneza. Sawa. Najua sisi viongozi wa dini hatuangalii sana kuangaliwa. Tukipiga tunapiga mwanzo mwisho. Hatuna protocol ya kukaa hivi. Samehe. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, jumuiya hii ilianza na mwenyekiti wake sasa hivi hayati Jaji Mkuu Augustino Ramadhani. Na kama unavyofahamu siku chache zilizopita mpendwa wetu Mungu alimpenda zaidi, akaona ampumzishe kwenye nafasi hii, amuite mbinguni, tutamkuta na sisi kwa kiyama. Hapo pako vizuri. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni kwamba jumuiya yetu kiongozi mkuu ni mwenyekiti na wasaidizi wake. Kwa hiyo tulishirikiana na serikali na viongozi wa dini kutafiti kwa kina, kwa sababu jumuiya hii haingii mtu tu kwa ajili ya sifa. Ziko sifa za kukufanya uwa kiongozi wa maridhiano, ziko sifa. Kwa hiyo katika kupepesa macho nchi nzima, na akiwepo mwenyewe hayati marehemu Augustino, wiki tatu kabla ya kufariki aliniita nyumbani akaniambia, kijana wangu Mrai, tumeanza hii kazi vizuri, lakini naona kama wakati wa Bwana kunihitaji umefika. Ionavyo vema nitakuita siku nikuambie bayana ni nani nayehisi hata kama nimelala nikimwacha nitabarikiwa. Wiki mbili kabla Mheshimiwa mkuu wa mkoa alituita na mwenyekiti wangu Shahadi kabisa Mzee Augustino, akasema angependa nafasi hii ya mwenyekiti aiache mikononi mwa Shalhadi, angeamini amani ya Tanzania ingeendelea kudumu. Na alitoa sababu kwamba miaka 2013 kulitokea matatizo hapa Dar es Salaam ya misikiti na makanisa kuchomwa na taharuki ya kidini ilikuwa ni mbaya. Lakini wakati ule alikuwa mkuu wa mkoa wa ofisi yako mzee wetu Mecky Sadiki, na alikuwa nafasi yako afande nani yule Kova, akishirikiana na Shalhadi walitafuta amani ya viongozi wa dini. Na nakumbuka wakati ule Shalhadi alisema vibaya sana na Waislamu, alionekana kama ni mtu wa ovyo kabisa kuungana na Wakristo. Lakini leo furaha yote unaona hii, chanzo ni msingi wake mwenyekiti Alhadi. Alivumilia, alisema vibaya, aliitwa kafiri, aliitwa mamluki, aliitwa si Muislamu, lakini leo furaha yote unaiona ni mbegu ya kufa kwake kuipigania nchi yetu katika amani. Kwa hiyo nadhani ndio kitu kilichosababisha Mheshimiwa Augustino akasema naona ni vyema nikimwacha huyu hata kama siko duniani. Na kweli Mheshimiwa, wiki moja iliyofuatia tukiwa tuko Dodoma tukasikia mzee wetu ametangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Ametangulia, sisi tuko nyuma yake na tutamfuata tu kwa wakati wetu kama Mungu atakavyopanga. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, katika mchakato ule ndio sasa kaidhinishiwa Mheshimiwa Alhadi Musa kuwa ndio mwenyekiti wetu. Kwa hiyo kwa kikao hichi anataka kuzungumza na taifa, anayo yake moyoni, siwezi kumzungumzia wala kumfundisha. Yeye anasalimia, lakini ndio kwa mara ya kwanza anatoa hotuba ya taifa ya Jumuiya ya Maridhiano. Ndio maana Mheshimiwa, hujaona hata barua ya kwangu kwa sababu sina agenda. Agenda iko kwa mwenyekiti. Kwa hiyo hata kile utakachotushukuru ni kwa ajili ya kumtambulisha kuwa ni kiongozi wetu. Lakini niseme kwa kifupi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, jumuiya hii katika mikoa 26 Tanzania bara, kwa juhudi za binafsi, hatuna mfuko wote wa serikali, hatuchangii, tunakuwa na sadaka zetu. Tumejitahidi kuweka uongozi mikoa 21 ukiwepo wa kwangu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mikoa iliyobaki ni mitano, na nihitaji kukupendeza, ukinipa kafungu nitakwenda mkoani. Hiyo ninachomekea, lakini si agenda muhimu, ila kwa sababu unapomwona mfalme tu ana msiba wako. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mikoa hiyo ni mkoa wa Rukwa, mkoa wa Songwe Na mkoa wa Mbeya, mkoa wa Njombe na wa mdogo wako ya Iringa. Hiyo ni mikoa haijafikiwa kwa sababu ya kijiografia, lakini mikoa yote 21 ishafanyiwa uongozi. Na mwaka jana kama nakumbuka, tulikuja ofisini kwako kulikuwa Afrika Kusini, tulikuwa tunataka uzindue hapa, hujazinduliwa mkuu wa mkoa. Nadhani mwenyekiti, na kama utanisalimia kusema nitazindua, ni moja ya kubariki moyo wangu. Moyo wangu haujazinduliwa. Lakini kwa kifupi nimshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, watu wawili, mkurugenzi wa hii hoteli. Hii hoteli unavyoiona mkuu wa mkoa, tunakaa hapa bure, vikao vyetu vyote tunafanyaga bure. Sio leo, siku zote Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hata na leo labda tu anasema nunueni maji, hiyo ni bure tu mkuu wa mkoa, nakwambia bure. Lakini kuna ndugu yetu Abedi Mohamed Abedi, yule mwenye hoteli ya Falcon pale Lumumba pale, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ndugu huyu yuko wapi Abedi? Huyu hapa. Pale kwenye hoteli yake kule nyuma kuna ua kule, ametupa sisi maridhiano na pana msikiti, kwa sababu ndugu zetu Waislamu wanaswali swala tano, sisi ni moja moja. Ni Jumapili hapo katikati kidogo tukishtua tunamalizia na kule mwisho. Lakini wenzetu hawa wao kwa siku moja tu wana tano. Kwa siku moja wana tano. Kwa hiyo pana msikiti pale, na umeshaingia mle msikitini, na mimi walinikaribisha kama nitakuwa na ibada yangu ni safi. Kwa hiyo tuko pale, hatuna ofisi Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Ukinikumbuka kule nyuma hapo ukinipa kabanda, nashukuru kwa kujishika, kwa sababu sisi tunafanya kazi na serikali. Uzuri wa jumuiya hii Mheshimiwa mkuu wa mkoa ni jumuiya ambayo iko kisheria. Hata mwenyekiti wake alikuwa jaji, lakini hata makamu mwenyekiti ni mwanasheria nguli wa idara ya TRA ya mfanyakazi wa serikali. Na ukiangalia mwenyekiti sasa ni nguli wa uongozi. Unaona kwamba ni jumuiya ambayo iko kisheria na tunajua sheria. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema serikali ya Tanzania itapatikana kwa kuchaguliwa na wananchi, lakini serikali hiyo itatokana na chama cha siasa kilichosajiliwa wa kudumu. Lakini kaenda mbali ikasema chama kitakachoshindana kikishinda kitaunda serikali. Kwa hiyo sisi Jumuiya ya Maridhiano bila kumung'unya tunafanya kazi na Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho kinaongoza serikali. Sio kama tunajua sheria. Viongozi wa dini huwa tunajua sheria. Chama chochote kitakachoshika dola moja kwa moja maridhiano anafanya nacho kazi bila kuangalia siasa wala nini, tunaangalia katiba na mujibu wa serikali. Kwa hiyo kwa sababu chama chako ndio kinaongoza dola, tutakushauri, tutakutia moyo. Na sisi Jumuiya ya Maridhiano bila kung'ata maneno tumezikubali kazi za Dr. John Pombe Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano. Haijawahi kutokea rais mcha Mungu, hata korona imeondoka kwa mchungaji Magufuli. Askofu wetu Magufuli ameendesha mkakati wa maombi mpaka Mungu akasema korona nenda nchi zingine, Tanzania mtoke. Mheshimiwa Mkuu wa Makonda, nilisikitika sana mkuu wa mkoa Makonda, nilisoma habari uliambiwa usiende Marekani na usiende kabisa. Mungu amekwambia, ile ilikuwa sauti ya Mungu, ungeenda ungepata korona. Kwa hiyo kwa kweli kabisa, kwa kweli yule alikuwa Mungu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Tena ukanena shukrani, alikuwa malaika wa Mungu, ungeenda tu ungepata korona. Ajue Mungu alishindwa. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukawa unamdharau mtu kumbe unamuinua mtu. Unaweza ukawa unamtukana mtu kumbe unambariki mtu. Unaweza ukafikiri umemkomoa mtu kumbe umempa neema mtu. Kwa kweli mkuu wa mkoa, lakini kipekee mkuu wa mkoa nikushukuru na afande Mambo Sasa. Kabla ya kuingia kwenye uongozi wewe na Mambo Sasa, mji huu ulikuwa unaongoza kwa madada poa, mama poa na unga. Lakini leo Dar es Salaam utafikiri wote wapendwa. Wote wapendwa. Yote ni juhudi yako Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Siwezi kuacha kukushukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Nakushukuru binafsi. Na kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano Tanzania nikushukuru kipekee. Nikutakia amani, maisha mema. Ndugu zangu wanahabari, chombo hichi cha Maridhiano Tanzania ni chombo kinachounganisha dini mbili, Waislamu na Wakristo, lakini mpaka wale wa kimila, mpaka wa Masai tunao, hata na ndugu zetu waganga wakiungana tunawaweka humu, kwa sababu sisi tunataka amani katika nchi yetu. Tunataka nchi yetu iwe na nini? Na amani, si sasa tu, milele na milele, ndio lengo letu. Kwa hiyo kwa wakati huu nimuombe meneja wangu wa hoteli hii, umsalimie mkuu wangu wa mkoa, useme chochote, nimekupa ofa hii. Karibu. Ukisema useme hivi, Tanzania ni yetu, afu useme amani kwa.
Tanzania ni yetu. Asante sana kwa heshima hii ya kipekee. Nimeshukuru sana katibu mkuu, asante sana shehe mkuu, asante sana mkuu wa mkoa. Kwanza nashukuru sana kuwepo kwa nafasi hii. Unajua surprise napo unaweza ukadondoka eh? Na nikidondoka hapa mtasema nimedondoka kwa corona. Kwa hiyo sidondoki. Karibu sana Neverland Hotel, tunawapenda sana wageni wetu. Nimefurahi sana kwa ugeni huu. Natamani ningekuwa na ofa nyingine zaidi ya kutoa ukumbi, ningetoa kitu kingine, lakini ninaamini wageni wa meza hii nadhani mmeappreciate ukarimu wangu. Kwa hiyo karibuni sana. Kwa majina naitwa Winifrida Shonde, ni General Manager wa Nenura General Supply ambayo inamiliki hoteli inaitwa Neverland Hotel, lakini sehemu nyingine mkiniona ni environmental expert au mtaalamu wa mazingira. Asanteni sana.
Tanzania ni yetu, dini mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipekee kabisa nimuinue sasa mwenyekiti wangu.